Hizi ni miongoni kati ya zile picha ambazo Diamond Platnumz hakuweza kupendezwa kabisa kuweza kuziachilia katika mtandao wa kijamii. Tunajua kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa kutokea East Africa, lakini ni msanii mkubwa kutokea Tanzania, pia ni msanii mkubwa kutokea Afrika. Tunajua kwamba moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz havipendi kabisa basi ni kuposti picha za watoto wake. Kwa hiyo hizi ni picha ambazo zimeweza kuvuja za mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Tiffah. Tunajua kwamba Tiffah ni moja kati ya mtoto ambaye wa Diamond Platnumz wa kwanza. Unajua Tiffah Dangote, Tiffah Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni moja kati ya msanii ambaye apendi zaidi kuweza kuweka wazi masuala ya familia yake, hata picha za mtoto wake. Kwa hiyo baada ya hizi picha kuweza kupostiwa, ikaja picha nyingine halisi kabisa au majibizano kutokana na mitandao au maoni ya wadau mbalimbali wa kimitandao. Kuna baadhi ya wadau walisema kwamba Tiffah ameweza kukua, wengine wakasema Tiffah, vipi kuhusu ndoto yako kuwa mwanamuziki? Na tunakumbuka kwamba moja kati ya kitu ambacho Tiffah alishawahi hojiwaga na waandishi wa habari mbalimbali, alihojiwa vipi kuhusiana na wewe kuwa msanii kama babako. Tiffah akasema mimi ndoto yangu kubwa napenda niwe msanii mkubwa kama baba. Kwa hiyo baada ya kumuuliza Diamond Platnumz, vipi mtoto wako anapenda kuwa msanii mkubwa kama wewe, unaonaje? Diamond Platnumz ni mtu wa kwanza kabisa kukataa mtoto wake kujiunga katika masuala mazima ya sanaa au mziki kama anaofanya yeye, kwa sababu Diamond Platnumz alitoa sababu nyingi, alisema the way mimi ninavyowafanyiaga watoto wa kike na mtoto wangu aje kufanyiwa hivyo, mimi siwezi, yani sikubaliani kabisa. Kwa hiyo ukitaka kukosana na Diamond Platnumz basi muulize kuhusiana na Tiffah kuhusu ndoto zake za kuwa msanii mkubwa kama Diamond Platnumz. Kwa hiyo hizi picha zimeibua mambo mengi sana na maoni mbalimbali ambayo waliweza kujificha katika mitandao ya kijamii. Watu wengi wanajibu kwamba Diamond Platnumz utavuna ulichokipanda, Diamond Platnumz mtoto wako amekuwa, nataka nije kutoa posa. Kwa hiyo ni picha ambazo Diamond Platnumz alijua tu toka before kwamba siwezi nikapublish au niweze nikazipost katika mitandao ya kijamii kwa sababu yataibua majadiliano mengi ya nyuma ambayo nilishawahi kufanya before. Kwa hiyo Diamond Platnumz amechukizwa vilivyo zaidi na picha hizi za kumposti mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Tiffah. Kwa hiyo ni bonge moja la picha hizi ambazo naziona zimezua ugomvi katika familia ya Diamond Platnumz. Dondosha comment yako katika comment section. Nini chanzo? Kwa nini Diamond Platnumz bado anazidi kusimamia msimamo wake wa kumkataza mtoto wake ambaye ni wa kwanza anajulikanaye kwa jina la Tiffah kuto kujihusisha na masuala mazima ya mziki kama yeye? Dondosha comment yako katika comment section tuweze kujua nini maoni yako na nini mtazamo wako, mpenzi mtazamaji wa Basic Super TV kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni OTKI, OTK Classic TZ. Bye bye.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.